Kwa heshima ya Mama Mukami Kimathi, Mwenyezi Mungu amweke roho yake mahali pema peponi. Ya pili, nataka kuappeal kwa hii government yetu ya yenye iko hii ya UDA.
UDA.
Hii serikali ya UDA imechokesha sisi sana.
Sema UDA.
Hii serikali ya udaku imechokesha sisi sana, sababu Wakenya tunataka huduma ya afya, tunataka huduma yenye watu wanahudumiwa kwa usawa, regardless of where you are coming from or where you are, regardless of oh, gine. Haijalishi wewe ni nani ama unatoka nani, wewe ni kabila gani ama wewe ni uko gani. Wakenya tumechoka na hii gharama ya maisha yenye inatufinya kila siku. William Ruto alituma watu kwa shamba ya Uhuru Muigai Kenyatta, watu wakaenda wakaiba kondoo, kondoo ikaenda ikawekwa kwa jiko mahali manifesto imewekwa, kondoo ikakula kitabu ya manifesto, wakachinja kondoo, wakapata kama kondoo isanyamuka ikambola hiyo manifesto. Ndio maana Wakenya tunateseka. William Ruto, tafuta hiyo kondoo ilikula manifesto uchinje, utoe manifesto yetu ndani ya hiyo kondoo, utuhudumie kama Wakenya. Saa hii bei ya stima imepanda. Ulikuwa nalipa mia mia napewa 6 units. Saa hii William Ruto anagawa na mimi katikati ya diere teri. Saa hii nikienda kwa Huduma Center, Huduma Center ni mali raia wanafaa wahudumiwe bure. Mimi naitishwa pesa na mimi ni Mkenya. Au watu wanacheza na pesa yetu vibaya. William Ruto juzi alichukua pesa yetu akaenda nayo picnic huko Gine, Israel. Ati anaenda kuona mahali Yesu alisulubishwa. Akuwe tayari akijua mahali aliona, tunamrudisha huko tukimwangika juu. Hii ni wakati wa Wakenya kushikana mkono. Haijalishi ulipigia William Ruto ama hukupigia yeye. Njaa yenye inapiga William Ruto ni njaa inaitwa njaa. Ukiwa Mkisii hakuna kala ingine, Linda mama hakuna. Saa hii sisi tumegoma kuzaa, hata tukiletewa hybrid hatutaki. Sababu gani? Hata uletewe msichana mweupe ama mweusi hauna feeling, sababu tumbo ndio binadamu. Tumbo kama hakuna kitu utakuwa na feeling? Hakuna. Ya pili, hii serikali watu wengi wamekufa na watoto wanabaki yatima sababu haina mwelekeo. Wewe umetoa mambo na help, wewe umetoa mambo na security. Nairobi County ndio county chafu kuliko county zote, na hii ndio headquarter ya government. Mmechukua gine carpet, puppet, mmechukua parrot, mmeweka pale ndani, anaitwa Sakaja. Mambo yake ni kunyoa makati tu na kuweka dimple kwa mdomo. Kitu ya maana anafanyia watu wa Nairobi hakuna. Yeye ni celeb. Hiyo ni nonsense. Wakenya na ma MCA wa Azimio wote wenye wako Nairobi, tunataka tuimpeach gavana huyu jamaa anaitwa Sakaja, hafai kukua hapo. Mnachukua mtoto anaongoza sisi wazee. Hiyo ni serikali gani? Mkiangalia juu huko ni serikali.